Mtazamaji wa kipindi cha UHIMA kwa maana ya uhifadhi wa mazingira. Leo kipindi cha UHIMA kiko jijini Mwanza, jiji la miamba, jiji la Sato. Hapa tutazungumzia suala zima la uhifadhi wa mito inayomwaga maji katika ziwa Victoria. Mamlaka inayosimamia mito hii ni Bonde la Ziwa Victoria. Hapa tutazungumza na wananchi ili tuweze kujua ufahamu wao kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira, hususan vyanzo vya maji, mito ambayo inamwaga maji katika ziwa Victoria. Ungana nami Beatrice Eric ambaye ndiye mwandaaji wa kipindi hiki kuanzia hapa tunapoanza mpaka tutakapohitimisha. Kipindi hiki hakitaishia tu hapa jijini Mwanza, bali kitakwenda katika mikoa mingine ukiwemo mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Kagera. Huko nako tutaangazia mito inayomwaga maji katika ziwa Victoria. Mtazamaji, kama ambavyo nilikueleza hapo awali kwamba nitazungumza na wakazi wa jiji la Mwanza ili kufahamu endapo wanashiriki kwa namna moja ama nyingine katika utunzaji wa vyanzo vya maji, mito ambayo inamwaga maji katika ziwa Victoria, lakini pamoja na ziwa lenyewe Victoria.
Kwa katika vyanzo vikuu ambavyo vinavyotunza mazingira ya maji ni pamoja na mito ndani ya ziwa hili. Tuna mito mikubwa ambayo inaingiza maji, pia hatuwezi kuishia hapo, kuna chemchemu ambazo zinazotunza maji haya. Na kwenye nyenzo kuu ya kutunza maji haya ni lazima tuzingatie usafi wa ziwa. Endapo kama uchafu unaotupwa unapokuja nchi kavu katika mazingira ya fukwe kama hizi, lazima watu wafanye nini? Usafi. Utaona jinsi gani watu walivyopiga leki, wametoa uchafu, wamekusanya upande wa pili. Na pia hivyo hivyo tunashiriki kutunza mazingira haya, pia ni sehemu ya kazi. Ehe. Na ni Ziwa Victoria pia ni sehemu ya uchumi kwa kila mtu. Kuna shughuli za kiuchumi kama vile uvuvi, kuna shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji, kuna shughuli za kiuchumi kama vile utalii. Ya, tuna visiwa vingi vya utalii. Moja ya hayo, lakini chanzo kikuu ni kutunza mazingira ya fukwe za ziwa. Cha kwanza, lazima yoyote yule mwenye anayetembelea katika mazingira ya maji ambapo ni vyanzo vikuu vya kutunzwa mazingira, lazima ajali usafi. Usikojoe kwenye maji. Plastiki yenye unayoiona iko pale inabidi utoe. Sio chanzo kizuri. Na maana mtu akipita ni pachafu, mara mnakuja mnamwaga uchafu, sio kitu kizuri.
Na katika swala la matumizi ya maji, Mwanza tuna vyanzo vingi sana vya maji, japokuwa Ziwa Victoria ndio chanzo kikuu cha maji ambayo tunatumia majumbani. Ziwa Victoria lina shughuli mbalimbali, kuna shughuli za kiuchumi ambazo zipo, kwa mfano kuna uvuvi, kuna utalii na usafirishaji. Kwa hiyo wavuvi wengi pia wanachafua vyombo vya maji, pia wanapewa elimu kwa ajili ya kutokuchafua vyombo vya maji. Na watu ambao tunafanya kazi kando kando ya ufukwe za Ziwa Victoria, pengine ndo tunakuwa miongoni mwa watu ambao tunafanya usafi sana, tunatoa magugu maji, tunatoa na uchafu ambao unatoka sehemu mbalimbali za visiwani. Kwa hiyo ndani ya mkoa wa Mwanza, maji ambayo tunayatumia kwa sasa ni maji ambayo ni salama sana, na pia natoa wito kwa wanajamii wote wa mkoa wa Mwanza, hasa wanaozungukwa na Ziwa Victoria, pengine na vyanzo vingine kwa mito mbalimbali ambayo ya kando kando ya mji wa Mwanza. Cha kwanza tunachotakiwa ni kwamba tusiweze kulima au kufanya kilimo kando kando au karibu na vyanzo vya maji, kwa sababu tutaendelea kuviasili vyanzo vyetu vya maji na baadaye tutakuja tupate majanga ya kiasilia. Cha pili, nachoomba au natoa wito kwa jamii yote tuweze kuwa sisi na chachu ile ya utunzaji wa mazingira. Pengine unapokutana na uchafu kando kando ya maji, sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuwe wasafi, tutoe tupeleke mahali husika. Na vile vile pia wavuvi pamoja na watu wanaoishi visiwani, naomba serikali yetu iweze kutoa elimu jinsi gani uchafuzi wa maji unasababisha madhara mengi sana. Cha kwanza, tunaua vimelea mbalimbali, kwa mfano tunaua baadhi ya mazalia ya samaki. Vile vile tunasababisha sumu kwenye maji ambayo tunatumia sisi wenyewe. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba jamii tunatakiwa tuyahifadhi mazingira, tuyatunze maji yetu kwa ajili ya matumizi yetu na vizazi vijazo.
Hali ya Ziwa Victoria ni nzuri na tunashiriki ipasavyo katika kulifanya liendelee kuwa bora na litupatie maji safi kwa kuzingatia njia mbalimbali kama kuto kutupa taka katika ziwa, lakini pia kuto kuruhusu wanyama kuingia ziwani maeneo ya ziwa, lakini pia kuto kuruhusu wakulima kulima katika kando kando ya ziwa.
Kama ambavyo umewasikia baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wakieleza kwa uwazi zaidi namna ambavyo wanashiriki katika kutunza Ziwa Victoria. Lakini je, ili Ziwa Victoria vyanzo vyake ama usambazaji wake wa maji unapita katika maeneo gani? Hapa tutazungumza na mkurugenzi wa bonde la Ziwa Victoria Dr. Renatus Shinyu, ambaye ataeleza ni maeneo gani pia ambapo wananchi wanapaswa kuelekeza nguvu zao katika kutunza maji hayo ili yaweze kuwa endelevu.
Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria ni taasisi ambayo tuna jukumu la kusimamia rasilimali za maji kwenye eneo la bonde la Ziwa Victoria. Na bonde la Ziwa Victoria linaundwa kwa ujumla ni kwamba ziwa lenyewe ambalo tunalolisimamia linapokea maji kutoka kwenye mito, linapokea maji kutoka kwenye maji ya mvua. Ziwa Victoria, maji ambayo yaliyopo kwenye ziwa lenyewe ni kwamba 80% ya maji yaliyoko kwenye ziwa ni maji ambayo yanatokana na mvua. Lakini 20% inachangiwa na maji kutoka kwenye vyanzo vyetu vya mito, ambavyo hiyo mito ndio inayopeleka maji kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Ziwa Victoria ni chanzo muhimu sana kwa maendeleo ya kiuchumi, lakini pia kwa maendeleo ya afya za watu, kwa sababu asilimia kubwa ya maji kutoka kwenye Ziwa Victoria ni maji ambapo tunayotumia tunaita domestic water use, ni maji ambayo tunatumia kutoka kwenye ziwa, kwenye eneo la bonde la Ziwa Victoria. Kwa hiyo maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, ambapo mamlaka zetu bonde la Ziwa Victoria, kwa maana ya Ziwa Victoria, mamlaka zetu asilimia kubwa zinachukua maji kutoka kwenye Ziwa Victoria, na tuna mamlaka kubwa ambayo tuna mamlaka ya Mwanza kwa maana ya MWAUWASA, lakini tuna mamlaka ya GEUWASA kwa maana ya Geita, lakini tuna mamlaka ya BUWASA Bukoba, ambao pia tuna mamlaka ya MUWASA kwa maana ya Musoma, lakini tuna mamlaka ya Busega, ambao mamlaka zote hizi zinachukua maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa maana hiyo, ukiangalia asilimia kubwa ya maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani ni maji ambayo yanatokana na maji ya Ziwa Victoria. Kwa maana hiyo, ukiangalia asilimia kubwa mnufaika wa kwanza na maji ya Ziwa Victoria ni kwamba ni watu wote ambao wanaoishi pembezoni mwa Ziwa Victoria, kwa wananufaika na maji ya Ziwa Victoria. Lakini kiujumla ni kwamba Ziwa Victoria kwa ujumla wake tunashirikiana na nchi, of course nchi tatu kwa maana ya Tanzania, Uganda na Kenya. Lakini maji asilimia kubwa yako upande wa Tanzania. Upande wa Tanzania tuna 51% ya maji yote ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa kiasi gani ambapo maji mengi yako upande wa Tanzania. Lakini pia upande wa Tanzania tuna miji mikubwa ambayo inagusa Ziwa Victoria pamoja na viwanda. Miji mikubwa ambayo tulionayo tuna Musoma, tuna Mwanza, tuna Geita pamoja na mji wa Bukoba. Kwa hiyo ni miji mikubwa ambayo inagusa Ziwa Victoria, yani iko pembeni mwa Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Ziwa Victoria, shughuli zozote zinazofanyika za kiuchumi katika miji yote hii manake ziko direct, zinagusa moja kwa moja kwenye uhifadhi au utunzaji wa ziwa lenyewe.
Amezungumzia wanufaika wa Ziwa Victoria kuwa ni wananchi wanaozunguka ziwa hilo. Je, maji hayo yanawafikia wananchi hao kwa namna gani? Hapa Dr. Shinu anaeleza.
Kwa kawaida maji tunayoyapata kwenye maeneo ya majumba, yani majumbani, tunapata maji kutoka kwenye miundombinu ambayo imejengwa na mamlaka za maji nchini. Lakini cha msingi zaidi wananchi wanatakiwa kufahamu kwamba maji yanatoka wapi. Kwa upande wa kwetu maji, asilimia kubwa kama nilivyozungumza awali kwamba maji yanatoka kwenye Ziwa Victoria. Lakini uchukuaji wa maji hauko kila mahali. Kwa hiyo kuna maeneo maalum ambapo wameweka miundombinu ya kuchukulia maji. Kwa mfano kwa Mwanza kuna maeneo mawili ambayo kuna miundombinu wanaochukulia maji kutoka kwenye ziwa. Tuna eneo la Capri Point ambapo tunachukua maji kutoka kwenye eneo hilo, na eneo hilo kwa ujumla wake linatakiwa kulindwa na kutunzwa vizuri kuhakikisha kwamba maji yanayotoka pale yawe ni safi na salama kwa ajili ya maisha ya watu. Lakini eneo la pili ambayo tunachukua maji kutoka kwenye ziwa kwa ajili ya kuwasambazia maji mpaka yafike kwa wananchi, tuna eneo la Butimba ambapo tayari pia pale mradi Sehemu ya kuchukulia maji imeshakamilika na maji yanatoka na watu wanapata maji. Kwa hiyo eneo hilo pia linahitaji kutunzwa, na bahati nzuri kwa eneo lile mazingira haya yako pembeni kidogo ya mji. Kwa hiyo eneo lile pia tunaita tu tunasema kwamba wananchi ambao wako katika mazingira yale basi ni vizuri kushirikiana kwa maana ya kuhakikisha kwamba chanzo kile cha maji pale ambapo tunapochukua maji panalindwa na kutunzwa. Lakini pia kuna miundombinu ile inayobeba maji sasa kutoka kwenye eneo la chanzo kupeleka mpaka kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo tuna mabomba ambayo yamepita. Kwa hiyo niombe tu kwa wananchi kwamba tuweke nguvu kubwa kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo ya maji sasa haiharibiwi, kwa sababu inapoharibiwa kunatokea upotevu wa maji. Sasa maji yanapopotea, kuna sehemu nyingine wananchi hawawezi kupata maji. Lakini miundombinu ile ikitunzwa vizuri kutokea pale ambapo tunapotoa maji kwenye ziwa mpaka pale ambapo mwananchi anafungua maji, ikitunzwa na kulindwa vizuri, basi tutakuwa tumesaidiana kuhakikisha kwamba maji tunayatumia vizuri, tunaita efficient water use. Kwa hiyo itakuwa imetimia, kwa sababu maji yatatoka kwenye chanzo na hatimaye yatafika mpaka kwa mtu anayetumia maji bila mivujo yoyote njiani, kwa sababu wakati mwingine miundombinu isipotunzwa inakasika, inapasuka na matokeo yake tunaona maji yanakuwa yanatiririka bila kuwa na sababu yoyote.
Ameeleza namna ambavyo maji yanawafikia wananchi. Bila shaka zipo taratibu za kisheria zinazotakiwa kufuatwa ili mwananchi aweze kuyatumia maji haya.
Ili mtu aweze kutumia maji kwa kufata miongozo na taratibu zilizowekwa na nchi, ni kwamba mwananchi yoyote anayetakiwa kutumia maji anatakiwa apate kibali cha matumizi ya maji. Lakini kibali kile sheria imefafanua vizuri kwamba ni mtu wa namna gani ambaye anatakiwa kuomba kibali cha matumizi ya maji. Kwa hiyo ni mtu yule ambaye atayatoa maji kwenye chanzo chochote cha maji bila kutumia muundombinu wa aina yoyote. Kwa hiyo huyo mtu hahitaji kibali. Lakini mtu anayetumia miundombinu, kwa mfano amefunga pampu, amepeleka na boza, huyo mtu kwenda kuchota maji anatakiwa awe na kibali cha matumizi ya maji. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa sheria zetu za usimamizi wa rasilimali za maji. Lakini pia hata kwa upande wa shughuli za kiuchumi, kwa maana mtu anayetaka labda kufuga samaki anatakiwa awe na kibali cha matumizi ya maji. Mtu anayetaka kuchukua maji kwa ajili ya shughuli za viwanda, mtu yule anatakiwa awe na kibali cha matumizi ya maji. Mtu anayefanya shughuli za kilimo anahitaji maji kwa ajili ya umwagiliaji, anatakiwa apate kibali cha matumizi ya maji. Kwa hiyo ndio utaratibu wa sheria. Na katika bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria tunao watumiaji maji ambao ni wakubwa. Kwa mfano mamlaka zetu za maji tunawaita ni watumiaji wakubwa kwa sababu wanatumia maji mengi kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Lakini tuna hizi RUWASA upande wa CBOSO, nao ni watumiaji wa maji wakubwa tu, ukizingatia kwamba sasa hivi tuna miradi mingi ambayo inayojengwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji, ukiachia na mijini. Kwa hiyo vijijini pia tuna hizo CBOSOs ambazo zinatumika kwa ajili ya kusimamia miradi ya maji, lakini wale pia ni watumiaji ambao wanahitaji kuwa na vibali vya matumizi ya maji. Lakini watumiaji wengine wakubwa ni migodi. Tuna migodi mikubwa na migodi ya kati na migodi midogo. Kwa hiyo watumiaji wa maji wengi, kwa mfano kama wale ni watumiaji wakubwa, migodi ambayo tuliokuwa nayo wanahitaji kuwa na vibali vya matumizi ya maji, na tayari of course migodi tayari ambayo tuliokuwa nayo wana vibali vya kutumia maji. Lakini pia tunao viwanda kama nilivyoeleza awali kwamba bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria ina viwanda vikubwa kwenye miji hii mikubwa. Kwa hiyo nao pia wana vibali vya matumizi ya maji. Mfano wa viwanda ambao tulivyo navyo, tuna kiwanda cha bia kinaitwa TBL na Serengeti Breweries ni baadhi ya viwanda ambao tulivyo navyo, na viwanda hivi vinatumia maji na wana vibali vya matumizi ya maji. Lakini pia tunao watumiaji wengine ambao ni wakubwa kwa maana ya irrigators, yani wamwagiliaji. Kwa upande wetu wa Kagera tunayo Kagera Sugar ambao ni watumiaji wakubwa wanaotumia maji. Lakini pia tuna watumiaji ambao wenyewe hatuwaiti wakubwa, lakini tuna watumiaji wale wanaozalisha umeme kwa maji katika mto Kagera. Tuna hydro, tunaita Rusumo Hydropower.
Generation ambao wanazalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji, ambao pia nao ni watumiaji wa maji na wanatakiwa kuwa na vibali vya matumizi ya maji.
Na vipi kwa upande wa yule atakayekiuka sheria hiyo? Hapa Dr. Shinu anaeleza.
Shindwa kusajili visima vyao au kusajili vyanzo wanavyotumia matumizi ya maji. Kwa hiyo hawana vibali vya matumizi ya maji, ambalo of course kisheria ni kosa mtu kutumia maji pasipokuwa na kibali. Kwa hiyo ni jitihada ambazo tunazohakikisha sasa tunatoa elimu kuweza kuendelea kuhamasisha kwamba wanatakiwa ili atumie maji awe na kibali cha matumizi ya maji. Lakini eneo lingine ambalo tunapambana nao ni eneo ambalo uchimbaji wa visima. Kuna makampuni mengi yanafanya uchimbaji, yanafanya utafiti wa kujua maji chini ya ardhi pasipokuwa na vibali vya kufanya kazi hizo. Lakini sheria inabainisha wazi kwamba mtu yeyote anayetaka kufanya utafiti wa maji ardhini anatakiwa awe na leseni ya utafiti wa maji ambayo inatolewa na Wizara ya Maji. Lakini pia mtu anayetaka kuchimba anatakiwa awe na leseni ya kuchimba kisima, lakini pia awe na kibali cha kuchimba kisima. Sasa matokeo yake unakuta watu wanafanya uchimbaji pasipo kufuata taratibu hizo za kisheria, na mwisho wake tunakuta kwamba visima vinachimbwa holela, visima havifanyiwi upimaji wa ubora wa maji kwa sababu watu hawajafuata taratibu za kisheria, na matokeo yake watu wanatumia maji bila kujua ubora wa maji. Manake kunakuwa na changamoto za kipindupindu, kunakuwa na changamoto wanapata labda za magonjwa, kuna tunaita kwenye maji kuna issue za heavy metals. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanakutana na madini ambayo labda hayafai maji yale kutumika kwa sababu ya miamba iliyopo pale chini. Kwa hiyo kiujumla tunasisitiza kwamba watu wafate taratibu za kisheria. Na of course sheria iko wazi kwamba mtu anapochimba kwa mfano visima bila kuwa na kibali, sheria inasema tunamchukulia hatua kwa maana ya kumkamata, na baadaye hatua inayofuata ni kumfikisha mahakamani kwa ajili ya kuweza ili aweze kuelekezwa namna ya kucomply sheria sasa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni eneo moja la kwanza ambalo tunafanya. Lakini eneo lingine ambalo tunafanya, kwa sababu kuna njia mbili sheria inaelekeza, tunaita kukaa naye na kumwelewesha, na asipoelewa basi ndo hatua ya pili inafuata ya kumfikisha mahakamani. Tunasema amicable au tunasema settlement out of the court. Kwa hiyo sheria imetoa rumu kwamba mtu ukishamkamata unaweza ukamwambia makosa yake aliyoyafanya, akikiri anapata faini, na baada ya faini basi anarekebisha makosa yake.
Mtazamaji, hapo ndipo tumehitimisha kipindi chetu cha UHIMA kwa siku ya leo. Wiki ijayo tutaendelea kukuletea vipindi vingine kutoka hapa hapa kanda ya Ziwa. Tutaangazia mito mingine ambayo inamwaga maji katika Ziwa Victoria. Asante na endelea kuwa nasi.